Kuna mwanasiasa mmoja anapita pita huko kwake, na mimi nitaenda jimboni kwake. Anasema wanunuzi tunaowaleta kununua pamba hawafai, ni wezi, wanatoa bei ndogo. Anasema dawa tunazopeleka hazifai, mbegu hazifai. Sasa safari hii atapeleka mbegu zake, atapeleka dawa zake, halafu pamba itakayozalishwa kwenye jimbo lake atainunua yeye, atafute wanunuzi. Wanunuzi wa serikali tutawaondoa, dawa tunazopeleka serikali tutaondoa, mbegu tunazopeleka serikali tutaondoa. Taifa hili tumekuwa na tabia ya kuwa na wanasiasa ambao wanatafuta jina kwa kujivalisha kwamba wao ni wapigania maendeleo ya watu maskini, wakati kwa muda mrefu wamepewa nafasi katika taifa hili hawana hata jambo moja wanaweza kuonyesha wamewahi kulifanyia taifa hili. Sasa mimi ndio waziri wa kilimo. Mimi sio wale ambao unaitesti serikali alafu wizara inakupigia magoti. Sio mimi. Nimeshamwagiza leo mkurugenzi wa bodi ya pamba, kwa kuwa mbunge wa Kisesa katangaza kule kwake kwamba tunaleta wanunuzi, bei ya pamba iko chini, haifai na nini, lakini yeye alikuwa waziri kwenye serikali ya marehemu Magufuli. Mimi nimemkuta jimboni kwake pamba ilinunuliwa shilingi 500. Amekuwa waziri, amekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 20 karibu, sijui nadhani 20 saizi. Tuache kuwadanganya wananchi.